Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe mwizi, wewe muuaji, wewe mtu ya kutenga, wewe Zakayo, Harambee! Kasongo.
Lakini kusema tu kweli, surely huyu Ruto ataweza hii kitu kweli? Kwa sababu wewe ona tu venye Rigathi Gachagua alibeba watu huko Narok leo. Ona tu hao watu wote. Na unajua hao watu si ati ni watu wa kulipwa kama venye Ruto anaendanga mahali analipa watu alafu watu wanaenda kwa mikutano yake. Hapana. Hao watu ni watu wamejitokeza kwenda kwa mkutano, kwenda kuona tu huyu ni nani mkombozi. So ni kama Ruto atakuwa na kibarua ngumu sana. Ruto atakuwa na kibarua ngumu sana when it comes to kuwin votes za Wakenya. Juu unaona hadi vijana ni wengi, wamama ni wengi, wazee, alafu wote wanamshabikia tu. Hakuna mwenye ana maybe anasema two term, two term. Watu wanasema tu one term, one term. Sasa Ruto hata venye ameenda majuu, venye ameenda Sevilla leo, akiona hii si hata ni kama hata anaweza rudi tu, atachukua tu ndege na arudi juu ataweza ona mambo ground si mbaya. Maana I hope Kenyans mna learn kitu that hii political movement imechange. Sasa narrative imechange. Sasa ni kama kila mtu anataka kukienda vibaya sana ikue one term. But ni kama kila mtu anataka tu hata half term. Juu venye watu wamejitokeza, hata kina Kalonzo, kina Martha Karua, wote kina Malala, wote wamejoin huyu jamaa. Na Ruto ama bloggers wa Ruto wasijidanganye, mambo si mazuri. I think it's time for them to re-strategize their movements. Waleta agenda watu wa although itakuwa ngumu hata juu sasa Kasongo naye ni kama ni mkora. Yeye ni kama ni muongo, alafu kila mtu amejua. Sasa kitu tu watu wanataka tu kiko kubaya sana, labda aende half term, aende one term. But ni kama kukuwa na election kesho ama hata saa hii, Ruto ni kama ange manage. Alafu najua uzuri Rigathi Gachagua naye anajua kona zote. Ruto akijaribu kujaza kura huku ama kuiba, kama kuna kwanga na kuiba wa kura, nani anajua? Gachagua anajua. Kama kura zinaibiwanga Kenya, Gachagua anajua na anajua loopholes. Sasa I think with Kalonzo, Gachagua na kina Martha Karua wote, I think Ruto will have a very very difficult day during voting time. Alafu usisahau this time kila mtu ana vote. Gen Z wote wana vote. Si kama zile miaka za kitambo whereby wazee tu ndio walikuwa wana vote. Alafu pia sijui kama mmeona hii kitu, kanisa pia nayo imechange narrative. Kanisa imesema hawataki ujinga. Na ukumbuke previously year 2022, election ya 2022, kanisa ndio ilibeba huyu jamaa. Sasa this time kanisa nayo sasa haiko. Kanisa imemtoka. Sasa sijui huyu jamaa atafanya aje. Kama uko na namba ya Ruto, hebu tumia Ruto umwambie mambo imeharibika, atoke huko Sevilla haraka akuje huku Kenya. Akuja ajaribu kutengeneza jina. Although ni kama hata make. Juu hii mbogi ya Gachagua saa hii ni kubwa, ni kali sana. Alafu najua sasa tena Ruto naye anaharibu kila siku. Sijui polisi wanaua watu kiholela, sijui watu wa Ruto nao wanaenda kuambia polisi waue binadamu. Sasa I think Ruto ako na kibarua.
Na ni kama hii maneno hata manage, hata afanye aje, ni kama hata manage. Kwa sababu venye Gen Z, makanisa na Wakenya wote venye wamejipangia huyu jamaa. Alafu pia sijui gharama ya maisha nayo imeenda juu sana. Kila kitu Ruto anakata ushuru, kila kitu. Sasa utapata kwamba watu watakuwa na vote against high cost of living. Alafu na makosa huyu jamaa alifanya mabaya ni kufukuza Gachagua. Sasa unaona kama angefukuza huyu jamaa, at least Gachagua angekuwa ametoboa siri mingi. Na tena Gachagua hangekuwa na followers wengi sana. But sasa Ruto venye aliharibu ni kama kitamramba. Sasa guys, subscribe to hii channel tukifuatilia hii maneno.